Vyenu vinaenda kurudishwa, nyota zenu.
Unajua sisi wa kidigitali tuna mizaa sana sisi. Tunapenda sana vya pokea pokea. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea, pokea. Hatupendi kutabisha akili zetu na miili yetu. Tunataka tu angetokea tu jamaa mwenye upako achilie hivyo vitu. Na hapo ndipo jamaa wanapigia hela za kueleka, alafu wanakuacha unapigika vile vile. Wao wamechuma chao wamesepa. Ni ya machozi, ni ya machozi, njia ya haki ni ya machozi. Aliyopita Paulo ni ya machozi, aliyopita Petro ni ya machozi, aliyoanza Bwana ni ya machozi. Iyo njia
Ni ya machozi tena ni ndefu, njia ya haki ni ya machozi, ni ya mifungo, ni ya mikesha, njia ya haki ni ya machozi, ni ya machozi.
ndio maana iliandikwa ya kwamba wengi watataka hawataweza.
Ni ya machozi, ni ya mifungo,
Ni njia ambayo hutakiwi kuyaona maisha yako kuwa kitu cha thamani.
ni ya machozi, ni ya kubezwa, ni ya kuguswa.
Wanaokwenda mahali ili wavunjiwe roho ya kukataliwa, waombewe roho ya kupendwa, njia hii hawezi kuipita. Ya kujisikia vizuri haidumu kwa muda mrefu. Unabaki na manung'uniko, Mungu ananijaribu. Unabaki na malalamiko, Mungu ameniacha. Na kumbe wewe ndio uliyemwacha Mungu. Hata lini Mungu akamwacha mtu wake? Wanadamu ndio wanaomwacha Mungu, Mungu amwachi mtu.
Ni mifungo, ni mikesha kuona baraka ya kweli ya Mungu.
Ya maombi sio ya kuimba na kucheza stepu za kuzimu.
Ni mifungo, ni maombi mengi kila siku kuona uzuri wa kweli wa Mungu. Ni machozi, ni kujikana, ni kujitoa kuona mkono wa kweli wa Mungu. Ni mapambano, ni mifungo, ni mikesha kuona baraka ya kweli ya Mungu. Ni mifungo, ni maombi mengi kila siku kuona uzuri wa kweli wa Mungu. Ni machozi, ni kujikana, ni kujitoa kuona mkono wa kweli wa Mungu. Ni mapambano, ni mifungo, ni mikesha kuona baraka ya kweli ya Mungu. Ni mifungo, ni maombi mengi kila siku kuona uzuri wa kweli wa Mungu. Ni machozi, ni kujikana, ni kujitoa kuona mkono wa kweli wa Mungu. Ni mapambano, ni mifungo, ni mikesha kuona baraka ya kweli ya Mungu. Ni mifungo, ni maombi mengi kila siku kuona uzuri wa kweli wa Mungu. Ni machozi,